Kuaje inakuwa vipi mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange wa Kimambi, Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi, na mme wake kipenzi Abdulrazaki au Shehe. Moja ya ujumbe ambao aliuandika Diva ni ujumbe ambao unaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ni ujumbe jinsi gani anaumia ndani ya penzi lake baada ya kuachana na kipenzi chake, baada ya kuachwa. Nadhani hii ni kuachwa sasa na kipenzi chake ambaye ni Abdulrazaki. Sasa baada ya ujumbe huo kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Mange wa Kimambi amekuja na kutia neno na kumpa bonge ya ofa. Yani ametoa ofa kwa pande zote mbili. Ametoa ofa kwa Diva, ametoa ofa kwa mume wake ambaye ni Abdulrazaki. Baada ya ujumbe huu Mange Kimambi alikuja akatoa ofa hiyo. Hebu tunukuu ujumbe kwanza wa Diva alisema nini baada tu ya kuachana na kipenzi chake hiki. Diva yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alikuja akasema kwamba I wish nirudishe siku nyuma, akili inikae sawa. Ni kama akili yangu ilikuwa imefungwa. Siku hii ni siku ambayo nilifanya kosa kubwa sana katika maisha yangu, kuolewa na mwanaume ambaye sikujua ukiishi naye ndani yukoje. Nina maumivu ya kupoteza mtoto kwa kipigo na kulala hospitali mwenyewe baada ya kipigo. Masimango, mateso, najiandaa kuhamisha vitu vyangu usiku huu baada ya show, kutafuta sehemu ya kuishi mwenyewe. I will share the another side for me nje ya show. Kati ya vitu nimejaliwa ni upendo na utu. Kati ya vitu nilimpa Abdu ni upendo usio kifani, kumjali kwa hali na mali. Yani kati ya vitu ambavyo amejaliwa Diva ni upendo na utu, kitu ambacho alimpa Abdu ambaye ni mume wake kipenzi. Kwa sasa hivi kuna migogoro fulani hivi ambayo imetokea, lakini tutaendelea kumuita mume wake kipenzi mpaka pale atakapotoa talaka tatu. Anasema alimpa upendo usio kifani, upendo mkubwa sana. Sasa baada ya ujumbe huo kuandika Diva kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Mange wa Kimambi alishuka kwenye uwanja wa komenti na kuweza kuandika moja ya komenti bab kubwa. Aliandika moja ya komenti nzito sana na kutoa ofa yake kwa mwanadada huyu Diva na mume wake Abdulrazaki au Shehe. Alikuja akasema kwamba pole pole shoga yangu, ila ni bora mwaya ulivaa white dress ukatoa gundu. Mange Kimambi hapo tunatoa ofa 2 milioni au 3 milioni from exclusive interview. Tuna expand hii ofa kwa mganga pia ili boss inside msikike, yani upande mwingine na wenyewe wasikike, sio upande wako mmoja tu Diva, inatakiwa pande zote mbili. Najua ni ngumu kwako kuchukua hii ofa kozi bosi wako hawezi penda wewe kupeleka interview kwenye media nyingine, ila boss si nimuelewa yule au yani Diamond Platnumz. Mange wa Kimambi anauliza si nimuelewa sana jamani. Anaweza kukukubalia tu na kukuruhusu kwenda kufanya interview na Mange wa Kimambi au Mange Kimambi hapo ili uweze kujinyakulia kitita hicho milioni 2 au milioni 3, ni nyie mtaelewanaje? Au hapo katikati inaweza kuwa ni 2.5, 2 point ngapi, 2.1, 2.8 na mpaka milioni 3, mtakavyoelewana nyie wenyewe. Hiyo ndo ilikuwa ni ofa ya Mange Kimambi kwenda kwa Diva the Boss, Diva the Boss baada tu ya kuachana na kipenzi chake. Sasa Diva yeye alikuja akamtagi Mange wa Kimambi akasema kwamba thanks a lot my sister, thanks a lot my sister. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Mange, ameuandika Diva the Boss baada tu ya Mange Kimambi kuweza kutoa ofa hiyo kubwa sana. Hiyo ni bonge ya ofa jamani, 2 millions au 3 millions, interview moja tu hiyo. Sasa maoni ya wadau yaliendelea kuandikwa wakimwonea huruma sana Diva kuachana na kuachwa na kipenzi chake. Mambo ni mengi sana kwenye moja ya ujumbe huu ambao ameuandika Diva kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Huyu hapa akaja akasema pole sana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba asante sana. Bora mmeachana, maki mimi nilijua huyo ni malaya sana. Bora mmeachana, mimi huyo nilijua hamuwezi kufika mbali. Unaambiwa hawawezi kufika mbali. Lakini huyu hapa akasema kwamba neno ndoa ni liheshimiwe jamani. Hongereni mnaotimiza anniversary kuanzia miaka 5, 10, 20 na kuendelea. Like hapa kwa kuwapa maua yao. Wanaotimiza miaka 5 kwenye ndoa, miaka 10 kwenye ndoa, 20, wapeni maua yao. Dondosha maua yako hapo, gonga like hapo kwa kuwapa maua yao. Nakwambia neno ndoa lisikieni tu. Pole sana dada. Akaweka emoji za fire na kutafuta sana kwenye simu ni kuombee. Oh, MC Pilipili huyu anakwambia pole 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 sana. Dada pole pole pole. Yaani maoni ni mengi kinoma noma, kila mmoja amekuwa akizungumzia issue hii ya Diva The Bawse kuachana na kipenzi chake hiki. Andika maoni yako hapo chini, unazungumzia nini ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi na ujumbe ambao ameuandika Diva kupitia ukurasa wake huu wa Instagram.